Watu wawili wamekamatwa na wengine wanaendelea kuchunguzwa kufuatia tukio la kurekodi watu zaidi ya 1600 wakiwa ndani ya vyumba vya hoteli kinyume na sheria. Tukio hilo ambalo limetokea huko Korea Kusini linaelezwa kwamba kuna watu waliwalipa wahudumu wa hoteli ili kufunga kamera za siri ndani ya vyumba 42 ambavyo viko kwenye hoteli 30 ndani ya miji 10 ya nchi hiyo. Kamera hizo zilifichwa kwenye runinga, soketi za ukutani na dryer za nywele zilikuwa zikirekodi matukio yote yaliyokuwa yakiendelea ndani ya vyumba hivyo na kuyarusha moja kwa moja live kwa watu hao. Saiti hiyo ambayo video zilikuwa zikionyeshwa ilikuwa na wanachama zaidi ya 4,000, 97 kati yao walilipa ada ya dola 44.9 kwa mwezi ambazo ni sawa na zaidi ya 100,000 ya Kitanzania, na huku wakiwa na uwezo wa kucheza tena mara baada ya kurushwa. Polisi nchini humo imesema kati ya mwezi Novemba 2018 hadi mwezi huu mtandao huo ulikuwa umeshaingiza kiasi cha dola 6,000 ambazo ni zaidi ya milioni 14 za Kitanzania. Katika tukio hilo linaelezwa kuwa si la kwanza nchini humo baada ya kuwepo kwa matukio ya aina hiyo mara kwa mara ambapo kamera zimekuwa zikifungwa hadi kwenye vyoo vya umma.